Yes, kutoka hapa Ubungo jijini Dar es Salaam katika kanisa la Ubungo Christian Center. Siku ya kesho kutakuwa na tukio kubwa sana la baraka la uzinduzi wa kwaya, na hapa niko na mwenyekiti wa kwaya hii, atatueleza kwaya inaitwaje, lakini tutazungumza pia machache mengi kuhusiana na siku hiyo ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Habari za majukumu.
Tunamshukuru Mungu.
Tunaomba tukufahamu, utatuambia jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mbasa Jackson Nanze. Mimi ni mwenyekiti wa CMF idara ya wanaume hapa Ubungo Christian Center. Na kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba tuna jambo zuri la uzinduzi wa album yetu ya kwaya ya idara ya wanaume. Karibu sana.
Amen. Tufahamu kwa ufupi kwaya hii imeanza lini?
Kwa ufupi kwaya hii imeanza, haikuwa rasmi sana hapo mwanzo, maana idara yetu ya wanaume imeanza mwaka 2014. Kwa wakati huo tulikuwa tunajikusanya tu wakati wa kunapokuwa na siku ya wanaume, tunajikusanya tu, tunakusanya tenzi mbili tatu, basi tunafanya siku kuu ya wanaume. Baada hapo tukaona mwamko, baadaye tukapata neema ya kuweza kuwa na kwaya na wanaume wengi wakawa wanapata mwamko wa kuhudumu katika kwaya. Baada ya hapo basi Mungu ametusaidia, lakini tunaona ndani ya miaka 4 hii sasa angalau tunaweza sema ndio ilikuwa kwaya. Mwanzo ilikuwa tunajikusanya tu kwa ajili ya sikukuu ya wanaume.
Wanaume ni watu ambao wana majukumu mengi mengi sana. Mnafanyaje kuweza kuwapata mpaka mkafikia kuja kurekodi kwaya?
Hakika ni kweli wanaume tuna majukumu mengi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wanaume wengi wametambua huduma, wamependa kumtumikia Mungu. Ni kweli kuna changamoto, lakini walau tunaweza tukakutana wanaume 30, wanaume 20 na tukafanya kwaya. Hata kwa wakati wa habari za utunzi, wakati mwingine tunafanya kwa pamoja, tuna andiko na kila mmoja anaweka input zake. Kwa hilo tunamshukuru Mungu. Ni kweli wanaume tunaweza tukamtumikia Mungu, lakini majukumu hayakwepeki, yapo. Kwa hiyo tumeamua kwamba tunaenda na yote, majukumu na kumtumikia Mungu. Wakati mwingine mnaweza mkawa wachache mnakuja kwenye mazoezi, lakini mnasema anayepatikana siku hiyo mnaendelea. Lakini katika yote haya tunamshukuru Mungu kwamba tunaweza tukafanya jambo la kumtumikia Mungu.
Albamu ina nyimbo ngapi?
Mpaka sasa Mungu ametusaidia, tuna nyimbo kama 13, lakini hii tunayoifanyia uzinduzi albamu ya kwanza ya audio na video ina nyimbo 5. Baadaye tutakuwa na albamu ya pili, Mungu akitupa neema hapo baadaye. Ndio.
Unaweza kuzungumza kidogo pengine changamoto mnazokutana nazo kwenye uimbaji, lakini pia kama wanaume sasa, kwamba pamoja na majukumu mengi mlionayo,
Changamoto moja kubwa kama ulivyosema, kwa sababu ya majukumu ya wanaume, ile namna ya kukutana. Kwa huyu atakuwepo leo, mmefanya zoezi, mara huyu amesafiri kikazi. Kwa hiyo inabidi tena mtu mwingine ajifunze badala yake. Hilo ni changamoto kubwa kwetu. Lakini katika haya tumeona kwamba haiwezekani ikafikia kwamba wanaume wote wapo. Kwa matokeo yake tumeamua tu kwamba tutamtumikia Mungu kwa wale atakao kuwepo nao, kwa hajakuwepo kwenye zoezi la siku hiyo, basi atajifunza kupitia wengine. Unajua kuna wakati mwingine inabidi tu watumiwe hata kwa clips, na video clip inatumwa, bwana jifunze hiyo sauti. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni mbinu moja ambayo inatusaidia katika kuhakikisha angalau kazi ya Bwana ya kumtukuza yeye pia inaweza kufanyika. Ndio.
pengine mmelenga kufika wapi kama kwaya?
Kama kwaya kikubwa tunaitumia kwaya kama ni uti wa mgongo wa huduma ya mwanaume, kwa sababu inakuwa na muda mwingi wa kukutana na wanaume. Wanaume wale ambao mnakutana nao lazima watakuwa ni washirika wa idara ya wanaume ambao ni wako hai.
kuliko ukiwa na ibada ya siku moja. Lakini kipindi cha mazoezi, kwa mfano miezi hii, imetupa nafasi ya kukutana kwa pamoja muda mrefu. Kwa swali lako kwamba tutafika wapi, kimsingi lengo letu kubwa ni kukua kihuduma na kuwafikia wanaume wenzetu hata ambao labda wahudumu kwenye kwaya nyingine au kwenye praise team waweze kujiunga. Kwa hiyo tunaona hii inawapa fursa wengine kujifunza na wale ambao wanajua kusaidia kushare uzoefu walionao katika kumtumikia Mungu. Lengo kubwa ni pale popote injili inaweza kuhudumiwa kufika, basi na sisi wanaume tuweze kufika.
Sema neno kwa wanaume ambao hawajaona umuhimu wa kuingia kwenye hii kwaya ya CMF na wale ambao unatamani pia waweze kushiriki.
Kimsingi ni kweli kuna dhana potofu ya kwamba huduma ya uimbaji ni kwa ajili ya wanawake, lakini Biblia inatuambia kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kwa hivi mwanaume yeyote awe bize, hayuko bize, ana pumzi ya Mungu, na kwa kuwa ana pumzi ya Mungu ni jukumu lake ya kumuishia Mungu, ni jukumu lake kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hususani kufikia kiwango cha kuweza kuimba. Nakumbuka mtu mmoja wakati wa kuokoka anifundisha kwamba ukiwa umeokoka hakikisha unajua mambo yote. Unajua kuimba tenzi, hata kama itaonekana sauti haijakaa vizuri, lakini uwe na jambo fulani unaweza kulifanya la kumsifu Mungu. Kwa hiyo mwanaume unaweza kumsifu Mungu, una pumzi ya Mungu ndani yako.
Kwa kumalizia kabisa, pengine sema neno kwa ajili ya tukio la kesho.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ndugu yangu, napenda kukaribisha kesho hapa Ubungo tutakuwa na uzinduzi wa album yetu ya kwaya idara ya wanaume. Ratiba yetu inaanza saa 8 na kuendelea. Karibu, kutakuwa na kwaya nyingi, lakini na kwaya yetu ya Ubungo Christian Center CMF itahudumu siku hiyo. Njoo uone kwamba mwanaume anaweza kumtumikia Mungu kwa njia ya kumsifu na kumwabudu. Karibuni sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa majina naitwa Charles Wilson Meso, mimi ni katibu wa idara ya wanaume, yani Christian Men's Fellowship hapa Ubungo Christian Center. Naam.
Tunatamani kufahamu maandalizi yapoje kwa ujumla. Tunajua wewe kama katibu ndo mwenye shughuli haswa.
Naam, tunamshukuru sana Mungu, maandalizi yanaenda vizuri. Kimsingi tumeshafanya maandalizi karibu yote yanayohusu shughuli. Tumealika kwaya, tumetengeneza ratiba mbalimbali na kimsingi vitu vyote viko sawa, maandalizi yanaenda vizuri na kwa ajili ya tukio la kesho.
Mnapokwenda kuzindua kwaya album mmesema ina kwaya ngapi? Tutamani kufahamu kama unaweza kutajua nyimbo, lakini pia tufahamu katika hiyo album ni wimbo upi ambao unaona utabeba album.
Okay, kama alivyosema mwenyekiti wangu wa CMF, tuna nyimbo 13 za audio tumeshatunga mpaka sasa hivi. Na kwa awamu hii tumerekodi albamu ya video yenye nyimbo 5 ambayo inakwenda na jina la Neno la Kristo. Na huo ndo unabeba, ndo wimbo mmoja wapo unabeba albamu ya video. Lakini kuna nyimbo zingine 5, kuna hiyo Neno la Kristo, halafu kuna na niko excited mpaka zinataka kunitoka kichwani. Kuna Neno la Kristo, lakini kuna mwanaume, halafu kuna nyingine tatu, mpaka nizikumbuke kwa ziko 5 na hizo mbili. Hizo mbili ndo zitabeba kesho kwenye uzinduzi.
Katika utunzi mnatungaje? Kuna mwalimu special au kwamba kila mmoja anakuja na nani yake ya utunzi?
Kiukweli Roho Mtakatifu anatuongoza sana kwenye utunzi. Tuna mwalimu wetu wa kwaya, Mr. Engineer Edgar Nyanda, lakini tunavotunga huwa tunakutana studio, halafu tunatafuta andiko. Tukisoma andiko, halafu kila mtu anaanza kuchangia mawazo. Na tunapoingia studio tunashangaa mwisho wa wa siku tunakuta tuna wimbo kutoka kwenye andiko, lakini kwa kuongozwa na mwalimu na producer. Ndio hivyo tunatunga nyimbo zote. Kimsingi 13 tumetunga kwa design hiyo. Hatukuwa na script labda tumeandaa, lakini tunaingia studio, tunamuomba Roho Mtakatifu, halafu tunasoma andiko, tunaanza kutunga wimbo. Ya
Kwa mnaingia studio mkiwa hamna idea yoyote.
kabisa. Na hivyo ndivyo tulivyoanza mpaka nyimbo zote 13. Tunakuwa na andiko tu, halafu tunaanza. Kuna neno la Kristo, tuliingia na kwenye neno la Wakorinto ile Wakolosai 3:16. Tumeingia nalo tukatunga wimbo. Yeah. Na mwanaume ilikuwa ni neno kwenye sikukuu ya mwaka jana ya CMF la kwamba mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu ya siku ya CMF. Tuliingia na hilo neno kutoka kwenye Wakorinto sura ya 11 nafikiri mstari wa 7, Korinto wa kwanza kama sijakosea. Na tumeingia na hilo andiko alafu tukatoka na wimbo. Yeah. Naam, asante sana.
Hii ni style ambayo sijawahi kuisikia kabisa. Kwamba unaingia studio huna kitu alafu kule unatafuta mziki na script inapatikana huko.
Kwa kweli ni kwa neema ya Mungu lakini na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndo tegemeo letu ya.
Tumezoea kwenye kwaya kuna kwa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Lakini tulizoea zaidi sauti ya kiume, ya wanaume mara nyingi wanaimba sauti ya kiume. Sasa huku kwa wanaume mnafanyaje?
Ziko sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ila ile ya nne, ile bezi ile ipo pia. Kuna nyimbo zina bezi kama Bilika ambayo iko kwenye albamu ya pili ambayo itakuja. Ukisikiliza huo wimbo utasikia hiyo sauti ya nne, bezi ya wanaume, lakini pia sauti zote zipo, ya kwanza, ya pili na ya tatu zipo, japokuwa za kiume, sio kama zile za kina mama za ya kwa zipo.
Sauti nzito ya kwanza ya kiume.
Exactly, zipo. Yeah.
Mnapokutana kwenye umoja wenu wa wanaume, kuna vitu gani ambavyo mmejifunza toka mmeanza kukutana haswa kwenye kwaya?
Vitu ambavyo tumejifunza kama wanaume ni kuunganishwa kwa kupitia njia ya uimbaji. Tumeona kwamba uimbaji unawaleta watu kwa pamoja kwa kirahisi zaidi. Na niseme kama alivyosema mwenyekiti, kwaya imekuwa kama hamasa kwa wanaume wengine. Yaani hata ile mahudhurio ya wanaume wanavyoona mna perform pale kwenye jukwaa na nini, imekuwa kivutio kwa kweli. Na tumejifunza kwamba kupitia uimbaji ni kama bondi ya kuwaleta wanaume pamoja. Ya.
Kuna waimbaji mmesema mmewalika waimbaji. Pengine unaweza ukatamani kuwataja kama ni waimbaji binafsi pengine au pia na kwaya.
Naam, tuna kwaya ya Kinondoni Revival kwaya inatoka Kinondoni TAG, itakuwepo kesho. Halafu pia tuna kwaya ya Ebeneza kutoka kanisa la TAG pale Mbezi. Alafu tuna kwaya ya CMF Changanyikeni, wana wimbo wao unaitwa Napindua, watakuwepo pia. Halafu pia tuna kwaya ya CMF, tumewalika wenzetu wa Sahara TAG hapo Mabibo. Halafu pia tutakuwa na kwaya ya CMF toka Kimara kwa mchungaji Luthi nafikiri pale TAG Kimara. Halafu pia tutakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Bwana Butati, Anset Butati pia atakuwepo, ameconfirm atakuwepo.
Okay.
Ya, hizo ndo kwaya ambazo zitakuwepo. Alafu tutakuwa na kwaya za ndani pia. Tuna kwaya ya Upendo ya hapa Ubungo Christian Center, tuna kwaya ya Ubungo Gospel Singers ya hapa hapa nyumbani, lakini pia tutakuwa na kwaya ya vijana CAC ya wana wimbo wao wanasema mbali na dhambi, mbali na dhambi, utakuwa huru ukiwa katika Yesu. Ya wimbo mzuri ya.
Okay. Katika maandalizi ni changamoto gani ambazo mmekutana nazo? Najua hakuna jambo ambalo ni rahisi kwenye kuandaa jambo mpaka linakuja kuhitimika kwamba kesho mnafanya final ya kuzindua.
Ya, changamoto nyingi zikiwepo maandalizi yoyote, shughuli yoyote inahitaji fedha. Kwa hiyo hiyo moja ya changamoto, lakini tunamshukuru Mungu amekuwa mwezeshaji wetu. Kila kitu sisi tunatumaini kwa Mungu mpaka kufikia hapa, ni Mungu ndiye ametufikisha hapa, ndio aliyetuwezesha. Lakini kama unavyojua kukusanya fedha sio kazi rahisi. Lakini tunamshukuru Mungu ametuwezesha na kesho tunakwenda kufanya uzinduzi. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa ya.
Nimesikia umegusia kwa habari ya albamu ya pili, mmepanga kuizindua lini?
Album ya pili tuna audio tayari na nyimbo 5.
Wimbo wa kwanza unaitwa Bilika, kwenye mlango wa kondoo. Yule jamaa alikuwa kwenye mlango wa kondoo akakutana na Yesu akaponywa akiwa mgonjwa. Lakini wimbo wa pili unaitwa mlango wa kondoo, Petro na Yohana, ziko kama 5 hivi. Audio tayari iko tayari, tumeshaikamilisha. Kwa hiyo kilichobakia ni kuandaa video yake.
Okay.
Yeah, nafikiri
Kwa hiyo mtafanya kwa karibu karibu.
yakimpendeza Mungu, kwa neema ya Mungu tunatamani tufanye hivyo kwa sababu tayari audio zote tunazo. Kama nilivyosema ziko 13, hii albamu ya kwanza video itakuwa na nyimbo 5, ya pili pia itakuwa nyimbo 5, bado kwenye stock tunazo 3 zingine, kwa tunaweza kufanya pia albamu ya 3 ikimpendeza Mungu. Lakini ya pili ya video itakuwa hivi karibuni. Ya haitakawia sana.
Kwa hiyo unafikiri kitu ambacho kimewafanya mkachelewa kwa muda mrefu ilikuwa ni maandalizi au nyimbo zilikuwa hazijakamilika?
Nyimbo zote za audio zilikuwepo. Kama unavyojua kurekodi video pia sio kazi rahisi sana. Unatakiwa uchague locations na nini, maandalizi yake, ya ndio maana tumeenda kidogo kidogo.
Okay.
Yeah.
Na mazingira ya location umetumia hapa hapa, umetoka pia nje ya mkoa?
Hapana, zote za kuanzia tumeanza hapa hapa Dar es Salaam. Yeah.
Okay.
Kwa neema ya Mungu ya pili labda tutafuta pia locations zingine. Yeah.
Maono yenu haswa ni nini kama kwaya?
Sisi kama kwaya, maono yetu ni kuifanya kwaya iwe kama alivyosema mwenyekiti, uti wa mgongo wa CMF. Tumeona kwaya ni kivutio kikubwa sana cha kuwaleta wanaume, na sisi kama CMF ni mkono wa kanisa katika kupeleka injili ya Kristo. Kwa hiyo kwaya itatusaidia sana kuwaleta wanaume pamoja ili kutimiza majukumu kama ilivyo kwenye mwongozo wa CMF. Na tunatamani tuwe mkono wa kuume wa kanisa kusaidia kupeleka injili mbele. Ndio maono yetu
Kwaya ina idadi ya wanaume wangapi mlivyoanza na sasa hivi? Kwamba mlianza wangapi na mpaka sasa hivi pengine baada ya kuona watu nyimbo zinavutia wengine wakaingia?
kama alivyosema mwenyekiti, kwa sasa hivi tunafika wanaume 30, wakati mwingine mpaka 35 tukiwa kwenye jukwaa.
Okay.
Lakini naomba niseme nikiri, kwaya yetu sio rasmi. Haijarasimishwa kama kwaya ya kanisa. Kwa hiyo ipo kama kwaya ya CMF, lakini kazi yake kubwa pia ni kupika waimbaji, hasa wanaume, ili waimbe kwenye kwaya zingine za kanisa. Lakini tukipanda jukwani tunafika 30 mpaka 35. Na tulipoanzia kama alivyosema mwenyekiti, tulikuwa naimba kwa tenzi na ile za kukutana kwenye matukio, hawakuwa wanaume wengi sana.
Okay.
Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu tunafika 30, 25, 30 kwenye wakati wa matukio.
Okay. Okay, asante. Pengine kwa kumalizia kuhusiana na siku ya kesho na ukaribishe pia watu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, naomba nikukaribishe wewe, baba, mama, kijana, watoto, kesho kwenye tukio la uzinduzi wa albamu yetu ya kwanza ya video ambayo itaanza saa 8 mchana na kuendelea. Nikukaribishe sana, njoo uone wanaume pia wana nafasi ya kumwimbia na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njoo tumsifu Mungu pamoja. Tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu ambayo itaambatana na uzinduzi wa album. Tuko Ubungo Christian Center, Tanzania Assemblies of God. Tuko mkabala na Ubungo Plaza kwenye barabara ya kwenda Morogoro Road kwenda mjini, kabla ya kituo cha Shekilango. Unashuka hapo afu unarudi Ubungo Plaza. Kanisa letu liko karibu kabisa na Ubungo Plaza. Kanisa la vioo limekaa kama duara.
Amen.
Amina. Karibuni sana.
Amen. Mungu akubariki.
Amina, asante sana. Mungu awabariki.